Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Live from Kilifi County, Mavueni, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, popote pale ulipo, Saudi Arabia, German, Turkey, Uruguay, Botswana, Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Zambia, Malawi, as long as you are NEWLIFE member, as long as you obey in God, I would like to take this opportunity, nataka kuchukua hii nafasi kwanza kuwaomba msamaha watu wa NEWLIFE member, watu wote wa NEWLIFE member ambayo haya altar yao ni ya hapa Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Nataka kwanza kuwaomba msamaha, na hii nawaomba msamaha kwa sababu gani? Nataka kuwaomba msamaha kwa ile habari ambayo niliifanya jana wakati niko maeneo ya Nairobi, nikiwa kule maeneo ya Nairobi Kware Pipeline Massacre. Unaona bwana, sasa huu msamaha unakuja kutokana na baadhi tu ya watu wachache ambao sio memba wa hii channel, ambao sio memba ama ambao sio memba wangu, ambao sio memba wa NEWLIFE, wamekuja tu wamebwatuka tu bila kufikiria na wakaanza kuja kunishutumu hapa kutokana na kile ambacho wao wanasema kwamba eti niliweza kumhusisha Pastor Ezekiel Odero kuhusiana na ile masaka ambayo inafanyika kule maeneo ya Pipeline Kware. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kuombea tu wale wapuzi ambao ni wachache, wale watu ambao ni wachache ambao kabisa mimi na imani sio wanafamilia kabisa wa hii channel na sio wanafamilia wetu kabisa, na hatukuwagi na wao siku zote. Maanake ni watu tu ambao walikuwa wanapita pita tu mahali walipotoka, wakaamua kuja hapa kuvamia na kupindisha na kutaka kupotosha watu na kutaka kudanganya watu kwamba nilichokifanya nilikuwa na nia hiyo. Lakini mtu wa Mungu, nataka kuchukua hii nafasi kwa kuambia as long as wale ambao wanakuwaga pamoja na mimi, wale NEWLIFE real member, mimi nataka kuwaomba msamaha sana kuhusiana na hii habari kwamba lengo langu mimi halikuwa hivyo kama hao wapotoshaji wanavyotaka kupotosha, isipokuwa tu lengo langu lilikuwa ni mimi niliamua kuchukua uamuzi wangu mimi binafsi kufika mpaka pale maeneo ya Nairobi Pipeline Kware, kwa sababu baba yetu wa kiroho alishawahi kuwa na nini, kuwa na kanisa lake pale kitambo wakati akianza ministry yake. Sasa nikaona kwa sababu mimi huwa nahutubia matukio ya direct live yanayohusiana na haya altar zetu, televangelist wetu, mabishopo wetu, especially baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel, nikaamua kuchukua uamuzi bila kuambiwa na mtu yoyote, bila kulipwa wala bila hata kushurutishwa na mtu, ni mimi mwenyewe binafsi nikaamua kwenda kule maeneo ya Pipeline kwa ajili ya kuhutubia yale matukio live kabisa. Na imani mtu wa Mungu, kama ulikuwa mwanafamilia hapa, kama wewe ni mwanafamilia hapa, uliona yale matukio ambayo nilikuwa nimeyahutubia direct and live. Sasa mimi lengo langu ni kwamba wengi sana wamekuwa wakishutumu, wengine wananitukana matusi, wengine wameenda kinyume kabisa, ambapo nasema wao sio wanafamilia wa hii channel, lakini nataka kuwaombea msamaha kwa sababu vita vyetu sisi si vya kimwili, vita vyetu sisi tunamwachia Mungu, na lengo langu mimi halikuwa eti kumsema eti namuhusisha Pastor Ezekiel Odero na kuhusiana na hii masaka, kwa sababu hakuna mahali popote mimi niliposema kwamba Pastor Ezekiel Odero anahusika kwa namna moja ama nyingine, isipokuwa tu mimi nilisema kwamba baba yetu wa kiroho alishawahi kuwa na kuanzisha kanisa hapa maeneo ya Pipeline Kware, na yeye mwenyewe ndo alizungumza hapo hapo. Kuna kipindi cha nyuma kidogo alishawahi kusema. Sasa wale wahuni kabisa wakaamua kutoka mahali walipotoka, wakaamua kuja kuchanganya habari hapa, wakaamua kuja kupotosha watu hapa, eti kwamba eti mimi nasema eti nimemuhusisha. Hakuna mahali mimi nimemuhusisha na ninakataa in the name of Jesus. Huo uhuni wenu hamtawahi kuuleta hapa wala hamtakuja kutuharibia system yetu hapa. Sisi tuko vizuri kabisa na baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero, actually yeye ndo anatuombea, maombi yake ndo anafanya sisi tuna succeed kwa namna moja ama nyingine. Sasa how come mimi nije hapa hivi eti nianze kushuhudia habari za uongo ambazo hazina mantiki, ambazo ni za kupotosha umma? Cha msingi tu ni kwamba hao wahuni ambao waliweza kuvamia, waliweza kutoka mahali walipotoka wanakuja kuweka comment mbaya mbaya hapo, sio kwamba hazitufikii. We really care, sio kwamba eti sisi we don't care, we really care kabisa, watu wa Mungu. Kutokana na hayo mambo ambayo mmeyazungumza hapo, ni mambo ambayo ya upotoshaji kabisa, na ni mambo ambayo hayafai kuwa hapa, na nyie kwanza hamfai kuwepo hapa kwa sababu nyie sio wa hapa, nyie ni watu tu wa kudakia dakia. Wale real NEWLIFE member huwezi ukaona kama wana comment upuuzi kama huo mlio comment hapo, kwa sababu wao wanajua aim ya hii channel, wanajua aim yangu mimi huwa nafanyaga shughuli gani, na wanajua kabisa kitu ambacho mimi ninachokifanya kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero na wale matelevangelist wengine Wetu wote duniani, especially hapa kwetu nchini Kenya. Unaona bwana, sasa mimi nataka kudeclare hapa na kukataa kabisa kwa moyo mmoja kwamba walichokuwa wanakizungumza wengi wa maoni waliokuwa wanayatoa hapo ni uongo kabisa. Mtu wa Mungu, yapuuzie kabisa. Mimi wala hakuna mahali kabisa nimenukuliwa nikisema kwamba Pastor Ezekiel Odero anahusika moja kwa moja, hakuna. Mimi niliamua tu kufika hapa pale Kware Pipeline kwa ajili baba yetu wa kiroho alishawahi kuwa na kanisa pale, na hawa ni wapuuzi. Nataka kuwaita ni wapuuzi, nitumie hilo neno ni wapuuzi. Kwa sababu gani? Hawawatch video mpaka mwisho, wanawatch tu dakika 1, maelezo tu ya kidogo kidogo, then wanachukua wanayatafsiri vile wao wanajua kutafsiri, wanatafsiri kinyume kabisa na kitu ambacho kipo hapa hivi. Sasa mimi nataka kuwakataa, nataka tuwakatae kabisa in the name of Jesus. Na mtu wa Mungu, usipotoshwe na hawa wapuuzi wachache ambao wameamua kutuharibia brand yetu, ambao wameamua kabisa kwamba watatupoteza kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa nimelielezea kuhusiana jana. Kwa hivyo kataa kabisa huo uongo, kataa huo upuuzi, usipotoshwe mtu wa Mungu, tumia akili na maarifa. That's hata Biblia inaandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sikiliza video mpaka mwisho uweze kuelewa pointi ya msingi, sio kuchukulia tu juu juu na kutoka mahali ulipotoka na kuanza kucomment upuuzi na kuanza kucomment kuhurt watu feeling, kuhurt feeling watu ambao walikuwa katika kwa njia na mstari ambao unaofaa, au sio bwana? Asanteni sana kwa maombi yenu. Live from Mavueni, nimefika salama kabisa, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero. Asanteni, asanteni sana watu wa Mungu, naomba tutulie hapo hapo. Wale ambao ni wanafamilia wangu wanajua kabisa nini ambacho nakifanya, na mimi sipo kabisa kwenye huo upuuzi. Bye for now, God bless you. Shalom.